Mtazamaji, karibu tena, hapa ni BM Daily Politics. Kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah siku ya leo amekumbana na wakati mgumu kule Othaya, Mount Kenya, ambako alikuwa ameenda kuhudhuria ibada. Na habari ambazo tumezipata siku ya leo zinasema Kimani Ichung'wah alikuwa amepanga kuhudhuria ibada ya siku ya leo pale Othaya, lakini mambo yalibadilika ghafla kwa sababu wakati alifika pale kanisani, wale watu ambao walikuwa wamehudhuria ile kanisa walianza kutoka mmoja baada ya mwingine. Unajua mtazamaji wangu, awali wale watu walikuwa wameambiwa ya kwamba kuna mgeni ambaye atakuwa anawatembelea pale kanisani, lakini hawakuwa wameambiwa hasa ni nani huyu mgeni ambaye atakuwa anawatembelea. Laiti wangelijua ni Kimani Ichung'wah kutoka kitambo, hata hawangehudhuria kanisa siku ya leo, kwa sababu baada tu ya Kimani Ichung'wah kuonekana akishuka kwa ndege, hapo ndio wananchi walianza kuondoka ndani ya kanisa na kumwacha Kimani Ichung'wah akiwa peke yake. Jambo la aibu sana ambalo Kimani Ichung'wah amekutana nalo siku ya leo. Hata hawajamsubiri azungumze na wao ama hata aingie ndani ya kanisa. Walipo tu muona kwa umbali akishuka kwenye ndege, hapo wananchi na wao walianza kutoka mmoja kwa mmoja, kwa sababu hawataki mambo ya Kimani Ichung'wah. Ground imebadilika na viongozi wasaliti hawapewi nafasi mahali popote pale. Kimani Ichung'wah amekuwa akikumbana na mambo kama haya pale Mlima Kenya wakati anajaribu kwenda kwa hafla fulani ama wakati anajaribu kuongea na wananchi. Amekuwa akikuwa heckled, amekuwa akizomewa, amekuwa akifukuzwa, wananchi wamekuwa wakikataa kuhudhuria mikutano zake, na ni kwa sababu yeye amekuwa msaliti ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Amekuwa akiwasaliti wenzake kutoka pale Mlima Kenya. Unajua mtazamaji wangu, hakuna mbunge ambaye ako na kiburi kama mbunge huyu wa Gikuyu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Yeye husema ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaogopa kutoka kwa rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua mwenyewe, mpaka kwa Raila Amolo Odinga. Lakini sasa ni huyu Kimani Ichung'wah ambaye anajifanya kunyenyekea wakati William Samoei Ruto alienda kufanya mkutano na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Huyu Kimani Ichung'wah alikuwa mstari wa mbele sana kumtusi huyu rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada tu ya William Samoei Ruto kushinda kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Yaani Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye haeleweki ako upande gani. Lakini kwa sasa wananchi wamekuja kugundua ya kwamba yeye ni msaliti kwa sababu yeye ndio aliorganize na akachangia pakubwa impeachment ya Rigathi Gachagua, jambo ambalo watu wa Mlima Kenya hawawezi wakalisahau na ni jambo ambalo liliwakasirisha watu wa Mlima Kenya. Sio huyu Kimani Ichung'wah peke yake ambaye amekuwa akipokea mapokezi kama haya ya aibu. Wabunge wote na maseneta ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua, hivi ndio ground ilivyo kwao kwa sasa hivi. Wengi wao hawajakuwa wakijitokeza. Hata ni bahati sana Kimani Ichung'wah siku ya leo ameamua kwenda kuhudhuria ibada kule Othaya, kule Mlima Kenya. Katika hizo siku zingine zote Kimani Ichung'wah hajakuwa mzoefu wa kuhudhuria function yoyote kule Mlima Kenya kwa sababu anajua ya kwamba ground imebadilika na ground haitaki viongozi ambao ni wasaliti, viongozi ambao hawawezi wakasimama na wenzake. Nitakusomea posti mbili mtazamaji, ambazo nimetoa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinaelezea vile ambavyo Kimani Ichung'wah amepokelewa siku ya leo, kwa sababu alipofika pale Othaya, wananchi walipoondoka, alilazimika kupanda ndege tena. Alikuwa amekuja kwa ajili ya kuhudhuria ibada pale Othaya, lakini alipofika pale nao wananchi wakatoka. Sasa mtazamaji, utahudhuria ibada ukiwa mwenyewe? Ni jambo ambalo lisilowezekana. Kwa hivyo Kimani Ichung'wah na yeye akalazimika kupanda ndege na kuelekea pande za Khwisero, mahali ambapo anajua kabisa ataenda kukubalika na wananchi. Lakini hapa Othaya siku ya leo Mlima Kenya, mambo yalikuwa ni tofauti. Kimani Ichung'wah stranded in Othaya after congregants walk out of church service he was attending and was forced to fly away to Khwisero for another church function.
The mountain seems to be communicating in actions. Unaona mtazamaji, alikuwa anataka kuhudhuria ibada hapa Khwisero, lakini ni jambo la aibu ambalo alipambana nalo siku ya leo, kwa sababu alipofika tu pale nao wananchi wakaanza kuondoka moja kwa moja mpaka wakaisha, akabaki yeye na pastors. Sasa pastors watahubiria Kimani Ichung'wah peke yake. Hapo Kimani Ichung'wah naye akaona hapa ni kama amefukuzwa, kwa hivyo hacha tu aende sehemu zingine, na akapanda ndege mara hiyo hiyo akaelekea kuabudu sehemu ingine. Kuna mwingine naye ameandika na kusema ya kwamba Kimani Ichung'wah rushed to Othaya after a church service in Kakamega, expecting warm welcome because it is his region. Othaya residents had been told that a special guest was on the way coming, but when they saw Ichung'wah landing, they immediately stood and walked out. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndio hali imekuwa kwa Kimani Ichung'wah siku ya leo, ambapo anaendelea kukataliwa na watu wa Mlima Kenya. Anajaribu kabisa kutafuta mbinu ambayo itamfanya yeye akubalike hata kwa kufanya maendeleo, kwa kuorganize mambo, lakini bado ground imebadilika. Watu wa Mlima Kenya wameamua na hakuna kurudi nyuma. Kimani Ichung'wah sidhani kama atachaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Hata pale manyumbani kwao amekuwa akifukuzwa. Sio sehemu zingine, hata pale Mlima Kenya kwao nyumbani amekuwa akifukuzwa. Pale kwenye lile eneo bunge lake amekuwa akifukuzwa na wananchi, amekuwa akikuwa heckled, wananchi wamekuwa wakimkataa kwa sababu hata hao wananchi, mtazamaji wangu, hawawezi kuongozwa na kiongozi ambaye ni msaliti, kiongozi ambaye kwa taifa nzima sasa hivi anajulikana vile ambavyo aliorganize Rigathi Gachagua atolewe, alafu nafasi yake ichukuliwe na Kithure Kindiki. Kutoka kitambo Kimani Ichung'wah alikuwa ameanza kugawanya Mlima Kenya mpaka akagawanya wabunge, akaenda akajitenga na kundi fulani la wabunge kutoka kule Mount Kenya East, wakasema ya kwamba sisi sasa kiongozi wetu ni Kithure Kindiki, na wakamuasi Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ikakuwa ni huyu Kimani Ichung'wah ndio aliongoza hawa wabunge kuonyeshana uhasama wa kisiasa kati ya Kithure Kindiki na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa unaona vile ambavyo ground imeanza kumkataa, kwa vile ambavyo yeye badala ya kuleta watu wa Mlima Kenya pamoja, badala ya kukaa na viongozi wale wengine wazungumze kitu kimoja, yeye amejikwamilia kwa serikali ya Kenya Kwanza na kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mipango ya wananchi. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.